Analilia haki baada ya kudai kugongwa na msafara wa viongozi wa chama cha ODM uliokuwa ukielekea katika kaunti ya Busia kwa mkutano wa kisiasa uliofanyika jana Jumapili. Emmanuel Odipo anasema aligongwa na moja ya magari katika msafara huo katika eneo la Sega kwenye barabara kuu ya Kisumu Busia, kaunti ya Siaya. Ingawa hakupata majeraha ya mwili, Odipo anadai alipata hasara kubwa baada ya matunda aliyokuwa akisafirisha, hasa machungwa, kukanyagwa na magari ya msafara huo. Odipo sasa anakadiria hasara aliyopata kuwa shilingi 2,000. Ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuhakikisha wanaheshimu wananchi wa kawaida na kulinda mali yao wanapokuwa katika ziara za kisiasa.
Mimi chenye ningeomba, hata kama kuna msafara inaelekea kwa barabara, iko kwa barabara, wajaribu kuacha njia hata mwenye ako mkono huu mwingine anaweza pita. Si vizuri kujaza magari barabara yote, si msafara wa rais. Msafara wa rais ndio tunajuanga ikitoka huko inajaza barabara, tunafaa tusimame kando. Na hiyo ni msafara wa kisiasa ambapo kama wanafanya siasa zao, wanafaa wajue pia sisi wananchi tunafaa kupita. Bado wanatuhitaji leo na kesho nyingine. Ambapo wakitugonga wakituua, wanatarajia nini kesho? Naomba afadhali hata kama kuna haraka ya namna gani, wajaribu kuangalia na mwananchi wa kawaida pia apate nafasi ya kupita. Kwa sababu unapokimbia unaenda pale unataka kuhudhuria hiyo mkutano, bila mwananchi huwezi kuhudhuria hiyo mkutano. Unatarajia wananchi wao hapo ndio mtaongea, lakini ukianza kugonga wananchi kwa barabara, unaenda kuhutubia wananchi wa gani?
Na vituo vinane vya uhifadhi wa misitu vime